Unapoamka, utembee uende chooni, usirudi, uweze kuvaa nguo, uweze kunywa chai, uweze kuondoka nje. Ni mambo ambayo yanaonekana kama kawaida sana. Maana hata kila mmoja asiyekuwa na Mungu pia anafanya hayo. Lakini kuna siku moja ikitokea hivi ya kwamba huwezi kula chakula, unakiangalia hivi, lakini kuna kitu kinaitwa appetite hakuna. Chakula kimekaa ni kama ni kitu kingine mbaya. Hautaki kula chakula, yani kipo na upo lakini hauli. Naomba amen kama kuna watu kwa nyumba hii. Chakula kipo na wewe upo lakini huli. Unashindwa maana appetite hakuna. Haleluya. Kumbe kuwa na appetite pia ni mkono wa Mungu. Kumbe appetite pia Mungu ndiye anaileta. Mwili unaweza kataa kula. Iko siku nyingine unaona mtu anakulisha, wewe mkono wako kwenda kuchukua chakula umeganda, umekataa. Kumbe pia mkono kuchukua chakula na kuweka mdomoni ni mkono wa Bwana. Na hapo ndipo unapoanza kugundua ya kwamba sio mimi, ni Mungu. Wakati ambapo mambo haya yanaendelea hivyo, unagundua ya kwamba haukimbilii mahali pengine, ila unamwambia Bwana, nisaidie, nirudishie appetite yangu, nirudishie nguvu zangu mikononi, nipe amani yangu iliyotoweka. Hapo ndio kunagundulika ya kwamba kumbe kuna mambo ambayo ni ya kawaida sana, lakini Mungu anafanya yeye.